Imperial Express. Kuna Sarova na Express.
Hapo ukilala si utaambie leta 10,000 kwa
15,000. 15, hapo ni 17,000 one night, night moja.
usiku moja. Na unapata hata kumejaa. Jaribu kubook watakwambia imejaa.
Hiyo sio pesa. Kama siku ya leo, si leo Ruto ako huku?
Oh, ako huku leo.
Leo Ruto anafungua, sio Madaraka.
Oh, juu ya Madaraka.
Ruto anafungua zile nyumba zenye zilikuwa zinaitwa affordable house.
Welcome to Ashiono TV.
Affordable house. Oh,
Today, we
Yeah,
anafungua leo.
take you to the heart of Kenya's lakeside, the vibrant and historic city of Kisumu.
anazifungua huko chini. Huko chini kumejaa kujaa.
Kisumu is the Kenya's third largest city located along the shores of Lake Victoria, a city rich in
Sasa kama atakaa huku mpaka afungue Madaraka hawezi.
Hawezi kaa huku.
history, culture, and opportunity.
Hawezi kaa hivi wote.
Hawezi kaa hizo siku zote.
Therefore, come with me. Come with me as we explore this Kisumu city from one point to the other until the end.
President unajua ni mtu ako na kazi mingi Kenya. Mpaka arudi leo ni kama atafanya kazi nyingi tu juu.
This is unfiltered video. Kindly subscribe, like, and share.
Hizi city ndogo ndogo pia tunaingia.
Huku ndani ndani.
Hii huku ndani ndani tunaingia
Tunaingia.
Hii kitu
Imekuwa kama Mombasa raha. Unaona Mombasa raha.
Kisumu naye kuanzia kitambo. Bwana Kisumu, bwana Kisumu kuna raha.
Kwanza nasikia usiku ukakuja huku.
Usiku sasa, usiku ukikuja na kamboga yako kidogo. Kama hii place yenye tuko nayo hapa, hii place hapa. Hapa penye tuko.
Unapata sasa watu wamejaa hapa.
Hapa sasa ni hatari na tuskati ndogo ndogo hapo bwana. Unaangalia kama wewe ni wa tamaa, utasema pesa nini?
Utatoka huko sasa umemaliza zote.
Pesa. Utatumia pesa mpaka ushangae.
Samba, naona samba basi.
Submarine.
Nitapanga siku sasa nikisha nitachukua namba yako tena unipeleke tena Dunga Beach, nasikia kuna Dunga Beach.
Ndio nilikuwa nataka nikuambie.
Ba, tutapanga lazima pia utanipeleka huko pia siku nyingine.
Ndio nilikuwa nataka nikuambie bwana, tungeenda tu mpaka kwa beach huko ndio turudi bwana.
Right.
Ni venye beach sasa ni safari nyingine kiasi.
Oh, hiyo kuna ka distance. Oh. Hiyo watu wacha nitajipanga kwa hiyo namba. Then sasa huyu wewe ndio utanipeleka huko. Kuna Dunga na gani nyingine?
Dunga Beach, bwana, beaches ni mingi.
Ni mingi.
Kuna
Sijui kuna kajina kingine hapa kamepotea. Ila mtu aliniambia sijui ni raha tunaanza na R.
R. Ama nasema Kiboko Bay, kuna Yacht Club, kuna Beach View, kuna
Ndio kuna mingi Oh. Ba, sasa wewe ndio na kuingia entry zinakuangaje? Kuna payment ama ni free entry?
Ile ni free. Hizo beaches zote unaingia tu.
Okay. Na kuna distance like from here to ni mbali sana.
Ni sio mbali vile, sio mbali.
Okay.
Si ati safari ya search unavaa element. Hiyo ni safari tu ya kawaida.
Okay. Ya kawaida tu. Hiyo tutapanga. Aga Khan. Oh.
Aga Khan Hall, Aga Khan Hospital ndio ile pale.
Okay.
Aga Khan Nursery ndio hii hapa.
Okay.
Aga Khan Primary yani. Wacha tukule hii ya Kamas kwanza hii. Area hii inaitwa Kamas.
Kama
Sasa hii ni Busia Road.
okay. Huku ni kama hata ndio industry kama nini?
Industry.
Mechanic nini ziko huku? Welding.
Muona huku hivi kwa hii barabara kwenda hivi. Hiyo ni jua kali sasa.
Okay.
Hiyo ni jua kali. Alafu vitu kama hizi magodowns, ile barabara ile ya chini yenye tunaenda, hizo machini hizo huku na huku, hizo magodowns kwenda tu hivyo.
Yeah. Uh-huh. Oh.
Pia kwa hizi magodowns alafu turudi na jua kali pia. Ama tufanye gani?
Kwa jua gani iko ndani ndani? Labda ama tungeenda huko mbele sasa.
Hii ni sasa tunataka kuanza kukimbia kwa hizi magodowns.
Oh yeah. Hata ikienda black gari bora tu kana waka.
Na oh. Venye inawaka hivi inaonyesha.
Yeah, inaonyesha. Yaani kama tu simu ikienda inaendanga kwa simu.
Oh. Oh. Mimi sasa nikiona inakaa black hivyo na ni kama naona ni kama hiyo.
Bora tu hiyo animation
Eh.
hiyo ni park. Kama Uhuru Park.
Hiyo. Ah, hiyo ni sport ground.
Eh?
Hii ni sport ground.
Okay.
Alafu hii ni park ya Imperial.
Okay.
Imperial Hotel hii ni park yake.
Hilo hotel yenyewe nimeisikia kwa muda.
Ndio hiyo sasa walibadilisha jina wakaita Sarova Imperial.
Okay. Nani anaiona ama ni ya politician ama?
Hiyo ni kama ni ya mkubwa fulani, lakini sijui mwenyewe. Alafu hiyo barabara inaenda kwa court, law court.
Okay.
Yeah. Sasa area hii ni roundabout KCB. Naita Komaso.
Okay.
Sasa nirudi chama tuende mpaka kwa gavana ndio turudi.
Sawa. Imedevelop sana. Imedevelop.
Na nyinyi mkitoka huko nje mnasemanga imeendelea. Na mimi nimekaa hapa naona tu ni kama kawaida tu.
Unaona kama kawaida.
Naona tu vitu ni kawaida bwana.
Ni vile umezoea sasa.
Sasa
Sisi tumekaa kaa. Naona imebadilika sana. Si kama kitambo.
mimi kitu naona imeongezeka huku ni usafi.
Usafi.
Hiyo naye na hata mimi naona.
Kitambo ilikuwa takataka kila mahali.
Takataka ilikuwa kila kona bwana. Sasa tuchukue hii ya gavana alafu tuende tutoke nyuma kidogo alafu turudi hivi, si ndio?
Yeah, kweli.
Sasa hii ndio kwa gavana Huduma Center nini nini yote. Central Bank yetu ndio hii. Sasa tena tuko milimani.
Ndani yetu.
Sasa hii ni milimani city kubwa imeenda mpaka huko Nyalenda yote.
Sasa huku ndio masonko wanakaa.
Sasa huku sasa matajiri ya Kisumu ni huku sasa.
Okay.
Hii inaitwa Victoria Park. Relax.
Hiyo na space yako kuliko wanakuja kukaa hapo.
Pole Twende hivi, tuende tutokee State Lodge, alafu tutokee ile barabara tunaenda
Okay.
Sasa ni Victoria Primary.
Oh.
Ndio maana ile park inaitwa Victoria Park.
Victoria Park. Oh, next to hiyo.
Next to Victoria Primary.
Okay.
Hiyo pia ni gym ukitaka kunyorosa mwili. Wahindi ndio
Unaingia hapo, hata kuna mpaka monkeys panda hii.
ndio hizi.
Okay.
Sasa hapa hii gate hii rangi ya white hii ni State Lodge ya Kisumu. Sasa State Lodge hapo ukipiga tu honi unasikia gate inafunguliwa na mbio mbio.
Mbio mbio. Hata watakangi maybe watu wakae hapo.
Hata no, area hii kuna wakati neno notice, unaona notice iko hapa.
Oh. Wengi simama simama hapo.
Notice ndio hiyo.
Okay.
Hata ukisimama kidogo utaulizwa unaona parking hapo?
Unafanya nini hapa?
Unafanya nini hapo? Hiyo ni police message nimepita hapo.
Na mbona hujaweka bendera ya kama ya nini ya church na wananga wameweka bendera za
Ya hiyo sina, hiyo inawekwa kwa State House na hii ni State Lodge.
Okay. Okay.
Hapo imejibeba, imebeba mpaka marine yote iko hapo ndani.
Okay. Na road.
Si kuna venye unaweza fanya venye ni vizuri na dilute na park una
Unaninia hapo.
oh.
Sasa kama pia ningeshika hivi ningekuwa nini, hii imetoka tu. Kama ningekuwa nikishika na mkono hivi ningekutoka mkono.
Si utachoka. Alafu utachoka pia. Hata hii sio mbaya, hii naona inachukua tu space yote bwana.
Kwa hii space hii. Anakuanga na wide ni length.
Sasa hii ndio Dingo Dinga Street.
Okay. Kwa hivyo hapa Kisumu umekaa sana. Hii kazi ya pikipiki ulianza lini?
Kazi ya pikipiki. Hey. Kazi ya pikipiki sasa niko na miaka kama ni kidogo ni miaka 9.
Wow.
Nikichapanga tu boda.
Ninyi ndio wale watu Kibaki alitoka akaleta pikipiki mkaingia.
Ndio hiyo na tukaingia tu mara hiyo hiyo.
Oh.
Hiyo ilipata kama na hustle na baiskeli.
Nakumbuka hiyo wakati ilikuwa na baiskeli
Bas, ndio hiyo.
Uka advance hata from baiskeli.
Unajua nijue nini? Juu naonanga watu wakitembea hivi, naonanga watu wengine. Nafikirianga same thing, tu najua ndio nafikiria. Bana. But kweli inaonekana kama ni vitu. Unataka kusoma hiyo nini? Itabidi wanakujua, wanajua hiyo. Wanasoma tu hapo hiyo nini. Lakini hawajui. I thought Shamiri is not famous. Nairobi. Nairobi hata sijui sikia nini.
Motorbike.
Ni nzuri sana.
Unaona hiyo ni Imperial Express. Kuna Sarova na Express.
Ya hapo ukilala si utaambia leta 10,000 kwa
15,000. 50, hapo ni 17,000 one night, night moja.
siku moja. Na unapata hata kumejaa. Jaribu kubuku atakwambia imejaa.
Hiyo sio pesa. Kama siku ya leo, si leo Ruto ako huku.
Oh, ako huku leo.
Leo Ruto anafungua, sio madaraka.
Oh, juu ya Madaraka.
Ruto anafungua zile nyumba zenye zilikuwa zinaitwa affordable house.
Affordable house. Oh, anafungua leo.
Yeah, anazifungua huko chini.
Okay.
Huko chini kumejaa kujaa.
Ala. Sasa kama atakaa tu mpaka afungue Madaraka siku.
Si hawezi kaa huku.
Lakini hawezi. Hawezi kaa hivi zote.
Hawezi kaa hizo siku zote. President jua ni mtu ako na kazi mingi Kenya.
Mpaka arudi afanye vitu vingine.
Mpaka arudi leo ni kama atafanya kazi nyingi tu juu.
Yeah.
Hizi siku ndogo ndogo pia tunaingia.
Huku ndani ndani.
Hii huku ndani ndani tunaingia.
Tunaingia.
Hii kitu
Imekuwa kama Mombasa raha. Unaona Mombasa raha, alafu tena Kisumu inakuwa Kisumu raha.
Kisumu naye kuanzia kitambo. Bwana Kisumu kuna raha.
Kwanza nasikia usiku ukakuja huku.
Usiku sasa, usiku ukikuja na kamboga yako kidogo. Kama hii place yenye tuko nayo hapa, hii place hapa, hapa penye tuko.
Unapata sasa watu wamejaa hapa.
Hapa sasa ni hatari na tuskati ndogo ndogo hapo bwana. Unaangalia kama we ni wa tamaa, utasema pesa nini?
Utatoka huko sasa umemaliza zote.
Pesa utatumia pesa mpaka ushangae.
Samba, yeye anaona samba basi.
Submarine.
Nitapanga siku sasa nikitaka nitachukua namba yako sasa unipeleke tena Dunga Beach, nasikia kuna Dunga Beach.
Ndio nilikuwa nataka nikuambie.
Ba, tutapanga ratiba pia utanipeleka huko pia siku nyingine.
We, Nilikuwa nataka nikwambie bwana, tungeenda tu mpaka kwa beach huko ndio turudi bwana.
Bas.
Ni venye beach sasa ni safari nyingine kiasi.
Oh, hiyo kuna ka distance. Hiyo watu wacha nitajipanga tu kwa hiyo namba. Then sasa wewe ndio. Kuna Dunga na gani ingine?
Dunga bwana, beaches ni mingi.
Ni mingi.
Kuna
Kuna kajina kingine hapa kamepotea. Nika mtu aliniambia sijui ni Rawa inaanza na R.
R. Ama unasema Kiboko Bay, kuna Yacht Club, kuna Beach View, kuna
Ndio kuna mingi Oh. Sasa wewe ndio na kuingia entry zinakuangaje, kuna payment ama ni free entry?
ile ni free. Hizo beaches zote unaingia tu.
Okay. Na kuna distance like from here to ni mbali sana.
Ni sio mbali vile, sio mbali.
Okay.
Si ati safari ya sachi unavaa element. Hiyo ni safari tu ya kawaida.
Okay. Ya kawaida tu. Hiyo tutapanga. Aga Khan. Oh.
Aga Khan Hall, Aga Khan Hospital ndio ile pale.
Okay.
Aga Khan Nursery ndio hii hapa.
Okay.
Aga Khan Primary yani. Wacha tukule hii ya Kamas kwanza. Hii area hii inaitwa Kamas.
Kama
Sasa hii ni Busia Road.
okay. Huku ni kama hata ndio industry kama nini?
Industry.
Mechanic nini ziko huku? Welding.
Muona huku hivi kwa hii barabara kwenda hivi. Hiyo ni jua kali sasa.
Okay.
Hiyo ni jua kali. Alafu vitu kama hizi magodowns, ile barabara ile ya chini yenye tunaenda, hizo machini hizo huku na huku, hizo magodowns kwenda tu hivyo.
Yeah. Oh.
Tukimbie kwa hizi magodowns alafu tukirudi turudi na jua kali pia.
Okay.
Ama tufanye gani?
Kwa jua gani huko ndani ndani? Ya, labda ama tungeenda huko mbele labda.
Hii ni sasa tunataka kuanza kukimbia kwa hizi magodowns.
Oh yeah. Sawa.
Aje boss, uko na polo t-shirts kama hii?
Poa sana brother. Hizo na hatuna.
Hakuna?
But kuna hizi.
Eh?
Hizi. Hizi unaona aje? Hizi.
Nilikuwa nataka kama hizi.
Hii ndio na trend hiyo.
Hizi ni how much?
Hii 1400.
Eh. Wa, hakuna ya thao kwa mimi najua hii inakuanga thao 1000.
Eh? Si nichukue hii upate na 1200.
Ya hapana.
Kwa hiyo 1000 utaongeza.
Eh? Apart from hii kuna nini ingine?
Kuna hii pia, hiyo. Hii iko color tatu, kuna white, white hapa, navy blue, white, navy blue. Na kuna hii design pia. Kuna hii, kuna nyingine pia hapo nyuma.
Kama hii color kama hii iko wapi nikupe hiyo 1000? This color kama this one.
Hiyo color kama hiyo.
Hiyo ndio inaitwa navy blue.
Ah? Ah, hiyo ni black, hiyo ni black.
Hiyo ndio navy blue. No, hiyo yenye nimekuonyesha ndio nataka.
Ah, hiyo ni orange.
Orange. Hapana. This one.
Nini? Eh.
Hii sky blue.
Gani?
Hii I want yani kama hii.
Oh, hii.
This one. Yeah, I want kama this one.
Oh, ah, hii color sky blue.
Oh, hii si ni blue.
Eh, hii ni sky blue, hiyo nayo hakuna.
Hamna.
Eh. Hii je?
Ay, ay. Eh? That is color is that.
Hiyo unaonaje?
Lakini yeah, me I prefer polo, but what this one is how much?
Gani? Same price na hii.
But hiyo material ni sio mzuri bwana. Hiyo nikapata material kama hii, unaona hii?
Gani? Hii material. But hii material iko sawa. Si corduroy ni ni cotton. Ama uchukue hii.
Size yangu ujue hiki ni kikubwa sana.
L hii inatosha.
Eh?
L hii inatosha.
Are you sure?
Ya, si unapima.
Hapana, hii ni kubwa bila tu nimeiona.
Sina kwambia, si unapima.
Eh?
Inatosha. Medium iko tutakupatia. Iko kubwa. Medium yake tuko nao. Tutakupatia.
But ni hiyo bei nimekwambia.
Eh?
Hii.
Ongeza 100 chel.
Siwezi, hiyo hiyo ndio niko nayo.
Hii ni kamera.
Hii ni kamera.
Oh, YouTube, wewe ni YouTuber.
Ni YouTuber ya.
Eh.
I can even promote your ni tuseme uko located wapi hii street inaitwa ni?
Eh? Hapa Chekmula.
Eh?
Chekmula.
Sheikh Mula.
Chekmula, karibu na Sarova.
Oh, Sheikh Mula karibu na Sarova.
Eh. Eh, karibu na Sarova.
Oh, Imperial Sarova, si ndio?
Eh.
So guys, promote this guy bwana. Wako na vitu mzuri sana hapo.
Eh.
But me I wanted polo guy, polo.
But hii iko sawa Ramesh. Hii iko sawa. Hii ama decide uchukue hiyo white. Hiyo nimekuonyesha hiyo corduroy.
Eh? Hebu nione tena. Yeah, white, but hizi ni kubwa sana. Maybe you change the size.
Size iko.
Hebu nione.
Nasema hii. What about this one?
Guys, hii ikoje? This one hiyo inaweza nitosha hiyo.
Iko sawa. Yeah, hii ni medium size, yeah.
So can I test on this? I can test, eh?
Yeah, just come and test, yeah.
But bei ni hiyo hiyo, sina nini nyingine.
YouTube unajiita nani?
YouTube najiita Ashiono TV.
Ashiono TV.
Ashiono TV ya.
So nita subscribe.
You subscribe bana.
Sawa.
I'll promote your work guys. If you want coats, blazers ziko zote.
Blazers suits.
Wako na karibu na Imperial Sarova.
Karibu na National Oil mwambie ukienda. Karibu na National Oil hii ya Kitas.
Karibu na? Oh, okay.
Ukienda Central.
Ukienda Central hapo utapata wako hapo. Nimesema ni pop in hapa ni wa promote kidogo.
Try hiyo.
Let me nataka tuhakikishe tunapita tunakanyaga kila mahali. Tumepita pita list watu waone Kisumu vile iko.
Eh.
Hiyo ni magoda sisi zote.
Hizi ni magodowns, unaona scales nini?
Oh. Oh.
Eh.
Kumbe Isuzu pia wanakuanga hapa.
Fuzu ndio hiyo hapo.
Oh.
Kakina Fau ziko pale chini. Eh. Hapo ni pale pa Sesepo mabati.
Eh?
Sesepo hapo.
Okay.
Eh.
Huko ile yenye usiku watu Hiyo tu hapo kuna ingine yenye watu
Street yenye watu wanajaa usiku.
Wanajaa usiku yani
Na kuna kitu moja yenye hamjui nyinyi. Umeona usiku? Umeona place inaitwa Kondele? Kondele inajaa usiku kuliko town.
Kuliko town.
Aya ya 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 ya. Kondele. Hata ungekuwa huku letu anza tu Kondele kuanzia saa 3 mpaka saa 7 usiku. Imejaa tu hivi.
Imejaa
kabisa.
Watu wanafanya raha.
Yaani ile raha usipochunga, usipoweka break. Mwezi mmoja umeenda, we sasa uko tu umezikwa.
Sasa warembo
Ayo.
Ako na pesa.
Warembo naye sio kuuliza, hao ndio wanakuuliza.
Wanakuuliza uko na ngapi?
Mambo ni gapi? Imagine hiyo lori inaingizwa parking. Inaingia pale yote.
Lazima dereva gari.
Inaingizwangwa.
Yote mpaka lazima
Inaenda yote kwa hiyo kitu tunaona hapo pale kadogo pale. Na sio mara ya kwanza ama ya pili inaingizwangwa. Nakwambia kuna kazi zingine waona penye hiyo gari inaingizwa. Na inaingia. Nilikwambia itaingia.
Haya. Amefanya hiyo kazi.
Haya, fire station yetu ndio hii hapa. Alafu kanyo akikushika na kupeleka pale nyuma.
Kanyo hata kama umefanya makosa
Hiyo pikipiki, gari, kanyo ataenda na wewe. Sasa area hii inaitwa Kikomi.
Okay. Kikomi nimesikia. Si ndio ilikuwa naunda material kitambo.
Bas, Kikomi yenye material ya kitambo ni ile pale. Lakini
Sasa hii hakuna, sasa imefungwa.
Hakuna makampani zingine wameichukua chukua, lakini sasa hii waundi material. Sasa hii barabara tukienda naye sana tunaenda mpaka airport, tunapita airport tukienda mpaka Busia.
Okay.
Sasa nigeuke, si ndio?
Tusiende nayo sana. No, sasa mtu akitaka kwenda airport atatumia hii.
Airport hiyo ndio barabara. Unasikia dalili ya ubaridi ingine kiasi. Kabreeze. Ile ni lake. Lake iko kwa hii kichaka, ukimaliza kichaka kidogo. Hiyo ni lake.
Ama tena ni mbali sana lake.
Lake.
Kwa maji.
Utaiona tu kwa umbali.
Ah, wacha tu basi.
Kuna venye tulikuwa tunafikia maji hapa kitambo, lakini walibomoa ka fence. Sasa ukienda sasa hii utaiona tu kwa umbali.
Mbali. Ndio maana karibu ni kazuri yani.
Bas.
Kwa mbali.
Nyuma ya hizi nyumba, nyuma ya hizi manini, hizo ni lake.
Okay.
Tuingie jua kali tuchambue chambue kidogo. Sawa sawa.
Kwa hivyo hata huko spare part, ukitaka spare part atapata pande hii.
Utapata. Kuna maduka za spare part hapa ndani. Unasema tu ni ya gari fulani, unapelekwa penye spare part ya hizo gari zinapatikana. Jua spare parts ziko tofauti tofauti.
Tofauti ya magari
Ndio hiyo sasa.
Toyota, Nissan,
Subaru nini.
Kila Kila nini mpaka inakuwa na mahali specific yake.
Ndio hiyo sasa.
Kama Nairobi, Kirinyaga Road, sasa ni pande hii.
Ndio hii sasa. Na tena ile jua kali ya Nairobi bwana ni kubwa bwana. Ile sio mchezo bwana. Ile. Na ndio wamezoea wapotee huko ndani. Kama ukitaka spare part ya gari ex Japan Subaru unapata pale mbele. Unaona hii nyumba ya yellow hii?
Hii ya yellow.
Hapo chini sasa.
Okay.
Ex Japan Subaru peke yake ndio wana deal nayo.
Kwa hivyo wako special lazima Subaru. Kwanza sasa hii Subaru vile ni mingi sasa Kenya, watu wanazinunua.
Watu wananunua hizo Subaru.
Kwa hiyo sasa watu Subaru sio sasa unaona watu
Unaona penye ile nimeona imeandikwa bas.
hata naona Subaru imepaa. Ama pia watu wakiona Subaru siku hizi sasa unajua ni wale wanaume wa kushika wa mdaki.
Ukiwa na Subaru wewe ni mwanaume.
Watu wanaogopa hii gari ni maybe na hao wanaume.
Jamaa kuna Subaru. Hiyo tu
Na hata mpaka rangi
rangi iko
pia.
sasa hizo zile pikipiki kubwa, zile ndogo ndogo size yangu ndio inaundwa hapa mbele.
Okay.
Mwenye hiyo garage anaitwa Uma.
Oh. Oh, hizi maboksa nini?
Boxer, Honda, hizi Honda 125.
Okay.
Sasa hapa sasa umeona penye zinaundwa sasa.
Oh, ala. Yenyewe hapa ni mingi.
Sasa hapa ndio huyo jamaa anaziunda kuziunda kakina matuktuk.
Mtu mmoja tu
Hayo ni garage ya one man bwana. Jamaa anaingiza kuingiza.
huyo anaingiza. Na basi nakaa watu pia wamemtrust, wamemwamini. Ukiona watu mahali umejaa, anafanya kazi mzuri.
Kuna watu hapo wanafundisha kazi nini bwana.
Oh.
Jamaa mshahara amejipanga na mshahara.
Mtu ambaye create employment kweli. Hii ni ile Uhuru Market.
Uhuru Market, Uhuru Market.
Okay. Jamaa employ watu.
Na yeye ukienda hapo utapata natengeneza zile pikipiki zile za high class, hizo ndogo ndogo haguzi.
Na ukiwa hata I'm sure pia hata kuna spare parts ni wewe unanunua hapo anakuundia.
Si amefungua spare part hapo, wewe anasemanga hii kitu ni mbaya.
Ni mbaya ununue hapo kwake.
Unamwambia anakuambia chukua pale, ulete uingiziwe. Alafu saa zile ya malipo ndio anakupigia yote mpaka spare part zote anakuambia ni pesa fulani.
Yote. Sio kuna akili.
Jamaa amejipanga hapo bwana.
Kwa sasa ni kama wale daktari wako na chemist hapo, anakupita anakuambia nunua dawa hapo.
Na nunua dawa fulani. Pesa zote zinampakia hapo.
Kwa hiyo market iko na nini na nini ndani, manguo
Nguo, kitunguu, nini, anadili tu na vitu mingi.
kadhaa.
Mpaka fundi za kusona manguo ziko hapo ndani.
Okay.
Mahoteli hizi ndogo ndogo, magawa nini iko hapo ndani. Hiyo soko iko set bwana.
Oh, iko hapo ndani.
Kitu yote utaitaka hapo utapata.
Oh. Lakini mimi ukiangalia Hata kama samaki ukitaka unapata ni expensive. Na unashindwa ni kwa nini na huku ndio nitakana sasa samaki ikuwe cheap.
Umejua kwa nini samaki haiwezi kuwa cheap huku? Juu hapo utakula samaki original. Hiyo ni kitu ujue.
Oh.
Lakini ukienda place kama Nairobi, samaki itakuwa bei rahisi, lakini utakula China.
Oh, ziko cheap juu ni fake. Hiza China. Okay.
Kuna samaki ambapo usipoweka viungo kama nyanya, kitunguu, nini, haikuliki.
Yes.
Lakini ya yetu ya huku kichomwa tu ukamate na chumvi, unasikia unakula chakula
Kweli kweli. Hii hata ukichoma tu peke yake. Okay. Iko original.
original. Hiyo kitu imesumbua watu. Mbona huku samaki ni bei kali
Na huku ndio nitakana yani kwe.
na huku ninatakikana samaki kuwe bei cheap?
Kwe cheap ni mingi zimetoka tu hapa kwa lake. Hapa mpaka lake kwa club ya hapa.
Bas, umeona hapa penye tuko, hizi ni maklabu.
Oh.
Sasa kuanzia tu saa 2 usiku ukitembea hapa hautaiona ni kama ni hapo. Utasema kwani hii ni street gani hii inakaa hivi? Inajanga na hizi maparking hizi, unaona hizi imejaa na magari nini.
Okay.
Sasa hiyo barabara tukienda nayo ni Lake School, iko hapo mbele.
Aha.
Inaitwa Lake School.
Oh.
Sasa hapa inaitwa Patel Flats, hizi manyumba.
Oh.
Patel Flats.
Wahindi ndio wanaishi hapa ama nini?
Wahindi na wale Waafrika wamejiweza.
Oh.
Jua muhindi unakaa na mtu ambaye amejiweza.
Anajiweza.
Alafu hii pande
Hata watakangi wa Afrika mix nao.
alafu hapo ndani pia kuna shule inaitwa Emerusa Primary. Alafu huko ni Kibuye Estate.
Ha?
Alafu hii ni Aga Khan Nursery. Kibuye Estate.
Oh, kwani wasafiri ndio wako?
Kibuye hiyo ni estate tu watu wanaishi. Sasa huku ni Waafrika peke yake, hakuna Wahindi.
Oh. Okay.
Alafu hii ni Aga Khan Nursery.
Okay.
Alafu area hii sasa ni Patel Roundabout.
Oh.
Iko huko mbele ukienda pande wa Kakamega.
Oh.
Kwenda huko bwana.
Huyu jamaa na mahara hii anaona salama hapo.
Hapo bwana, sahii watu wanapiga hesabu tofauti tofauti. Wao wacha wavurutane hapo, sisi tukiendanga. Sasa unaona hizi manyumba zile za mbele, zile ndio Ruto anafungua.
Yes. Oh. Hizo za mbele zinaisha.
Affordable house. Zile zinakaa zimeisha.
Okay. Oh.
Hizo ndio Ruto anafungua leo.
Na yeye ndio alianza ama ndio zilianza kitambo?
Si hii wakati yenye Ruto aliingia, Ruto ndiye ameanza hizi nyumba.
Wakati wa Uhuru. Oh, ndio ameanza na zimeisha.
Na zimepelekwa mbio mbio.
Basi huyu jamaa amefanya hata kama watu wanaongea.
Ruto amefanya kazi.
Amefanya kazi.
Amefanya. Hizi zote hii ilianza na zile zenye anafungua leo.
Okay.
Ndio hizi zikakuja juzi juzi, hizi hazijakaa sana na ndio zimeenda hivi.
Amefanya kazi.
Kwa mwanaume amefanya kazi, ni penye tu watu sijui wanakuanga aje bwana.
Amefanya kazi. Bora tu wale watu geni ndio waingie, yaani mabwenyenye, yaani wale wadosi wasiingie.
Na hakuna siku hii Kenya yetu itakuwa hivyo.
Sasa unajua shida, unaweza pata mtu anajua wale wako na pesa wanajua kama nyumba 10 ananunua zote.
Ndio. Bas. Ananunua alafu atazianza kuzirent. Hii ni Lumumba Hospital.
Iko ni private hapa na
Hiyo ni public hospital.
public.
Inaitwa Lumumba Hospital hiyo.
Sasa nyumba yenyewe ni mingi.
Unaiona?
Ingekuwa tuna pesa bana, hizo ndio nyumba. Tena pia.
Relax hapo. Ni kama ameshaenda. Ukiona hapa imebaki bure hivi.
Ona saa hii kama angekuwa hata ungepita.
Hapa ingekuwa imejaa, hapa ilikuwa imejaa, ndio maana nilikuwa nakwambia tusifuate, tusikuje kwa hii barabara kwanza.
Hata kama security imekusimamishia huko.
Ingekuwa serious ile ya hatari. Sasa hizi zimefunguliwa leo.
Okay. Na ni ma two
Two bedroom, one bedroom ziko ndani hapo.
Oh, zote ziko. Huyu jamaa hiyo sasa amshafanya employment amecreate juu watu wa hapa.
Sasa twende tutokee Nairobi Road ama tukatie hapa twende tutokee Kondele ile niko hapa mbele.
Nairobi Road ndio gani? I think so Nairobi Road. Sasa ni kwenda tu Kondele hapo inaenda wapi?
Hiyo tukienda tutaenda kufika kwa hiyo ni Kisumu Poly kwanza, nimeona hiyo giza giza kidogo.
Oh, hiyo ni Kisumu Polytechnic.
Hiyo Kisumu Polytechnic.
Oh.
Alafu hii ni Moi Stadium.
Oh, okay. Oh, Moi Stadium sasa nimeona yenyewe sijaiona.
Sasa Moi Stadium ndio hii.
Oh, ile yenye football nini Gor inachezea hapo.
Football inachezanga hapo.
Okay. Hata tuende tuna inaitwaje hiyo Nairobi Road, alafu sasa tutarudi na town sasa penye tukimaliza, si ndio?
Nairobi Road.
Ama kuna mahali pengine penye interesting street yenye ni interesting
Sawa sawa. Ni Kondele tu lakini iko huko Kondele iko.
Kondele tu. Oh,
Sasa nilikuwa nataka tukule hii Nairobi Road tuende tuingie hiyo roundabout ya Kachok kidogo iko tu hapa kwa kona, alafu turudi town.
exactly, yeah. Alafu turudi town.
Tukiendanga. Hii ni Mega City. Mega City.
Oh, Mexico. Okay.
Tuingie ndani.
Naweza ingia maybe ndani kama tutakuamini. Kumbe ndio city kubwa sana ya shopping eh?
Ai, ai, hapa shopping ina iko na mahospitali.
Okay.
Hii ni ile mall pia iko tu serious.
Kubwa baridi.
Kabisa.
Pia masongo ndio wanakuja kutumia hapo.
Wale wako na mamboga. Wale mboga sio shida.
Okay.
Unajua kuna mtu 10,000 ni shilingi 10 kwake.
Sio kwake.
Ni 10 bob kwake.
Hiyo ni 10 bob tu kwake. Ana spend daily.
10,000 daily, hiyo sio kitu.
Hii Kenya yani.
Kenya bwana, matajiri na matajiri ndio wanazidi kukua nayo baba.
Matajiri, yani kuna yes, wanataka kunyakua kunyakua.
Wanaenda nayo.
Already ako tajiri lakini anataka mashamba si acre 100 acres.
Sasa hiyo ni G4S office, G4S office.
Oh, main one.
Main Kisumu.
Oh, vitu kutoka Nairobi, Mombasa utakuja hapo.
Yote hapo sasa unakuja kuichukulia hapo.
Okay.
Sasa hii ni Nairobi Road.
Nairobi Road, okay. Yani so it means Nairobi ni that direction.
Correct.
Okay.
Sasa ukienda straight hivyo unaenda Nairobi Road, Nairobi. Ukirudi hivyo unaenda Nyalenda.
Okay.
Ukienda
Nyalenda ndio wanasema Nyalenda slum.
Nyalenda slums.
Okay.
Ndio hii hapa hiyo barabara.
Oh. Naisikia sana sababu kichwa tu mtu anaona Nyalenda slum.
Ndio hiyo.
Imesifika sana.
Bas. Hiyo barabara inaenda Nyalenda hiyo.
Okay.
Sasa tunaingia town direct.
Oh, naingia town. Oh, hapa kama umetoka Nairobi sasa.
Umetoka Nairobi sasa uko Kisumu sasa.
Naona umefika kwa town usiku mchana zinakuwaka kabisa.
Moa hizo mavibanda bwana. Anabomoa na anaweka security hapo. Ukikuja tu udunge tu hivi. Sasa hii estate inaitwa Nyalenda Estate.
Amenini kabisa. Ameisafisha kweli kweli.
Kabisa. Sita mchachula yetu ndio hii hapa Kisumu. Hiyo hapo ndani ukiingia unaweza hata potea. Kuna siku moja niliingia hapo, karibu nipotee bwana. Unaingia kubwa kabisa mpaka huko juu bwana, na tuko na kona bwana.
Kubwa sana. Oh, iko mpaka juu, watu wanakaa mpaka kule. Okay.
Hiyo pia hawa ni kama walikuwa pale kwa nani kwenye Ruto alikuwa.
Kwa oh, ya
Hizo manyumba ndizo unaziona. Sasa si ndio wanarudi hivi.
okay.
Unaona watu wakikuja hivi, si ndio? Wametoka kwenye kulikuwa pale.
Okay.
Sasa wanaenda kwa maestates. Hiyo ni Nyalenda, Nyamasaria. So naona
Hata hizi nyumba za kitambo.
hizi nyumba ni za kitambo, zile za ukoloni.
Za serikali hapo.
Hizi kitambo zilikuwa za serikali. Siku hizi nayo una rent, unaendelea na hapo inaitwa soko Masai, Masai Market.
Okay.
Sasa hii ndio ile milimani yenye nilikuwa nakuambia. Milimani imeanzia hivi kwenda hivi.
Oh, inaanzia hapa.
Kwenda hivyo.
Kwa hivyo huko ndio huko tulikuwa. Huko ndani.
Huko ndio tulikuwa ndani.
Oh. Nyumba huko unaweza ambiwa pesa mpaka utoroke.
Huko ni mahomes ama unasema nyumba. Huko ni homes.
Homes, eh?
Huko ni homes.
So utaambia hata 150,000 hata rent.
Kuendelea 150,000 plus deposit 300,000.
Wow.
Na mtu anatoa ni kama anatoa 15 bob bwana.
Anatoa.
Na anaingia na anaishi. Na si ati maisha yake imestoka. Hiyo ni kama 1 minus 1 bwana.
Maji. Na kitambo hata ukosa kufikisha hiyo pesa hata mwaka itaisha kama hujakufa.
Mwaka mingi, sio mwaka moja.
Dala.
Sasa ni Kisumu Boys Roundabout.
Oh. Oh, Kisumu Boys roundabout. Oh, hiyo street hata hospitali Aga Khan iko pande ile street.
Aga Khan Hospital ni ile yenye nilikuwa nimekuambia Aga Khan Hospital. Unaweza kumbuka nilikuonyesha ndio ile?
Oh, kweli.
Hiyo hiyo.
Alafu Avenue inakuanga huko mbele.
Avenue Hospital iko huko mbele.
Mbele. Ah. Okay.
Sasa ina ni stage.
Oh, ni stage, main stage. Okay.
Unaweza kumbuka tulianza safari na wapi?
Hapo mbele ama tulianzia wapi? Hapo mbele ama ni hapa? Ama ni hapa? Baadaye watu walikuwa wamejaa hapo.
Hiyo nakupiga fine. Hebu kumbuka penye tulianzia safari.
Baadaye exactly tulianzia wapi?
Penye ule jamaa anabebea pale.
Oh, pale pale. Ah. Baadaye hiyo ndio main stage hata hizi mahali ni za Homeboys pale.
Homeboys zinapakia hapo kutoka Kakamega.
Ndio hiyo tumetoka nayo Kakamega.
Bas, ndio hiyo sasa.
Okay. Umeelewa Kisumu.
Hii nimekuonyesha tu, umenistua. We panda hii kitu uweke fuel hapa.
Nitakutumia hata unakuanga na WhatsApp mahali ama nakutumia, nitachukua namba yako.
Uone.
Tafuta tena mahali ama friend rafiki yangu mwenye, alafu nitaedit vizuri. Alafu nikutumie. Sasa wewe mwenyewe ukiwa nafasi ya wifi unaona.
Sawa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Davis Odhiambo.
Davis Odhiambo.
Lakini jina yangu matatu inaitwa Davis Wicks Odhiambo.
Okay.
Hiyo ni jina yenye iko kwa ID.
Okay. Sasa unaweza ambia watu namba yako hapo, watakusikia vipi? Mtu kama anataka kuja Kisumu pia, kuja round akupatie hiyo kazi, akupatie kazi.
Sawa sawa baba.
Maybe you can tell guys your number.
Sawa brother.
Anasema namba yako ni?
0727 353 770.
Aha. Aha. Rudia tena.
0727 353 770.
Aha. Aha. Okay, sawa. Nitapin namba yako hapo.
Watu wakikuja Kisumu wakupe kazi bana.
Ukisikia kukula kutembea Kisumu unapiga tu hiyo namba unanipata.
Yeah. Hata ukitaka wakupeleke kwa beach huko.
Kwa beach huko Dunga wapi, bora umejisikia tu kutembea kona ya hii Kisumu, naelewa kila kona.
Yeah. Sawa. Wewe ni tour guide mzuri sana.
Na mimi nitakufanyia venye unataka, usiogope.
Sawa.
Biashara ni kuongea bwana, ndio hiyo sasa.
Kuongea.
Mimi Kisumu hakuna penye utaniuliza nikukumbuke, nitakuambia haraka haraka.
Haraka haraka ya. Hapa ni mahali fulani mahali. Unajua kuna mtu amekuja hata anaanza kazi ya kupata kama hata hajui.
Hapa ajui, ukimuuliza hapa ni wapi.
Hajui.
Example hii ni Ofafa Hall.
Okay.
Sasa ukitoka Ofafa Hall unaingia Kibuye Market.
Eh. Aha. Okay.
Hizi naye zimekuja hizi hospitali hizi Kisumu Heart Center hizo.
Oh, ndio Oh.
Hazijakaa.
Okay.
Highway School hii pia imekaa kukaa.
Ndio inakaa kabisa. Ya kanjo ama.
Hiyo ni ya serikali. Ni ya Kanjo. Sio private school. Hiyo ni ya Kanjo. Alafu Catholic Kibuye ndio hii hapa.
Eh? Oh.
Unajua hizi vitu zilijengwa ikazuia. Sasa mtu asipokuambia ukuwa mgeni huwezi jua ile ni imejificha.
By the way, unaona imejificha hizi zimeificha kidogo. So hii ndio the main Catholic Church hapa Kisumu, ama kuna ingine kubwa?
Kuna kubwa iko pale milimani, St.
Oh, okay.
Joseph Cathedral. Muona Catholic.
Eh,
Alafu Kibuye Market iko pande hii.
Buya Market.
Hii Avenue yenye ulikuwa unauliza ndio hii.
Avenue ilikuwa naulizia ndio hiyo sasa. Okay.
Hii ni mochi yao.
Eh.
Hiyo ni mochari yao.
Ukiona magari zikitoka huko, hiyo ni mwili na inatolewa.
Hiyo ni mwili inatolewa.
Eh, ukiona mtu amekufiwa hapo magonjwa, hata pesa yenye amewacha hapo, alafu tena
Hiyo hizo ni mahospitali yenye ukikuwa na pesa ndio unaingia bwana.
haki ndio unaingia.
Huwezi ingia tu hivi hivi.
Ah. Lala tu siku moja hata kwanza wanakuambia deposit na uko na mgonjwa emergency, lakini wanakuambia deposit.
Hiyo ni pesa yote. Deposit first. Ndio tuone tunafanya aje.
Eh.
Aya, sasa hii ni Jaramogi Oginga Oginga Hospital Teaching.
Okay. Oh, nimesikia juzi hata ime upgrade sasa.
Walibadilisha majina. Ndio hii.
Wameifanyia level 6.
Kitambo tulikuwa tunaita Russia Hospital.
Oh, Russia. Oh. Ni wa Russia ndio walijenga, sio?
Ndio hiyo. Hii ni kama ni wakati wa ukoloni.
Eh, hii imekaa by the way.
Hii hospitali imekaa.
Russia.
Hospital.
Hata sasa kuna watu bado wanaita tunaenda Russia.
Hiyo Russia ndio imejulikana, hiyo jina yenye wameandika hiyo watu hawajashika, lakini nafaa tushike hizo jina juu kila kitu inakuja na wakati yake.
Russia. Ndio imejulikana. Eh, kweli kweli.
Sasa hii kwenda hivi inaenda tu hivyo, hiyo sasa ni Tom Mboya Estate.
Eh. Oh, Tom Mboya Estate sasa.
Ukaisikia jina Tom Mboya Estate ndio hiyo hapo kuenda hivyo.
Okay. Oh. Mtu amefanya harusi hapa ama ni jamu sio kawaida.
Nini huyu jamaa ameenda.
Eh?
Huyu wanasindikiza miili.
Oh, nilikuwa nashangaa. Nashangaa ni kitu kikubwa, hii magari ni kubwa kubwa.
Sasa tumefika Kondele.
Okay.
Hii ni Kondele Police Station.
Okay.
Hapo ukisikia unaletwa kazi hapo unachoka tu.
Kwa nini? Eh?
Hapa area hii.
Eh.
Umeona area hii ya Kondele?
Eh.
Bwana, hata mtoto mdogo hivi usipochunga atakutisha na utoke mbio.
Eh. Uh-huh.
Ay, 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 ay.
Watoto yani wako hata na visu nini.
Watoto bwana, visu, hiyo visu naye ni kama sasa ndio chai wanakunywa.
Kwa hivyo hapa hata ikifika saa 2 usiku jaribu kutembea tu na utahangaika.
Kutembea unatembea tu, lakini unatembea kuwa serious.
Oh, uko na uoga ama wajua wewe ni mgeni.
Usitembea tu uko na uoga nini. Hayo watakugundua.
Siku ya maandamano hata polisi wanakuanga na kibarua.
Si ndio nakwambia pale ukisikia unapelekwa Kondele Police Station kufanya kazi, unajitahidi.
Eh, wazee utachoka bana. Hawa ni watu wamekula matia gas mpaka wamechoka.
Wamezoea. Sasa hiyo inaenda Kakamega, hii inaenda Kibos, ile inaenda Manyatta.
Oh.
Sasa I think sasa turudi tu sasa. I think ni hivyo sasa.
Sawa sawa.
Turudi tu mahali sasa nilianzia hapo. Hapo
Sawa sawa.
Kwa hivyo sasa ni huko mbele naenda mpaka wapi hii njia?
Kibos.
Oh, Kibos.
Kibos Chiga. Ukienda tu mpaka kuna barabara inaenda kutoa mpaka Miwani.
Oh.
Miwani Boys huko.
Oh.
Na hii barabara pia unaweza enda nayo, uende utokee Rabuor na uende Nairobi.
Ala?
Hii moja tu.
Oh, itakuconnectia na huko mbele.
Mbele kabisa, lakini sasa inataka mwenyeji kama mimi sasa.
Kweli, hata sisi tu hivi hivi utapotelea huko mbele.
Muti hivi hivi hata mutapotolea huko mbele. Sasa hizo ndio barabara unasikianga ile main Nairobi, barabara road ya Nairobi imefungwa na unataka kusafiri.
Unakuja huko.
Kuja tumia hiyo.
Oh. Hata kama ni long to long, ni long ama ni short cut?
Itakupeleka vizuri. Ni long, ni long.
Oh, ni long.
Ni mbali.
Oh.
Lakini utafika salama. Mbele roundabout.
Na huko juu inaenda?
Hiyo sasa ni Busia.
Okay.
Busia ukifika pale inaitwa Kisian, una branch unaenda sasa upande wa Bondo, alafu hiyo ingine inaenda Busia sasa.
Okay.
Hapo ni Dondes. Club inaitwa Dondes. Inajaa kujaa pia.
Kabisa.
Ay, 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 ay. Unamuondokea tu kwa barabara, usijifanye bingwa.
Kweli kweli.
Ukiona mtu amekuja vibaya, hata kama wewe ndio uko right, tafuta space uondoke aende.
Yeah. Una okay.
Juu kila mtu
Kama jana niliona clip ingine mtu huko Nairobi ya Brookside. Mtu wa before alikuwa anakuja katikati kwa haki mfinya, lakini hakudai.
imagine hakuenda.
Alipeleka nikashangaa.
Bas.
Lori kama hizi za Brookside.
Ndugu yangu, barabara kwa barabara usisemanga ati mimi niko right. Mr. Right hakuna kwa barabara.
Hakuna kwa hiyo.
Hapo kwa right yako ndio utakufia.
Si ndio?
Sasa mi wanga naendanga, wewe ndio bingwa.
Yaani kujifanya bingwa bingwa.
Hiyo siku yako ni chache kwa barabara.
Kabisa kabisa.
Kabisa. Na hii barabara pia uko inafaa kutumia hizi mai.
Yes.
Side mirror.
Mira zinatoka.
Hii inasaidia kusaidia.
Unaenda hivi kumbe jamaa ametoka nyuma.
Jamaa kumbe amekunusa tu kwa nyuma hapa. Unaiona unasema huyu nafaa nimuondoke hivi aende. Example kama huyu jamaa ametupigia honi na una side mirror.
Yes.
Unajua sasa unaangalia nyuma manually.
Imagine. Sasa unaangalia hivi anasema kupigia.
Ushagonga ingine mbele pia tena. Sasa ukitumia tu side mirror kidogo hivi, sasa balance hizo vitu zote na umeondokea.
Sasa muona. Kweli.
Kibuye gate yake iko hapo.
Okay. Oh, main gate iko hapo.
Main gate ndio hiyo hapo.
Okay.
Hiyo ndio main gate. Highway school. Huyu jamaa amekufa inaonekana alikuwa jamaa serious.
Kabisa.
Unaona hata tumbo.
Jamaa alikuwa serious.
Ona hata tumbo.
Yaani tuko karibu ya chini.
Angalia tumbo alafu angalia masafa.
Jamaa hapo mjaji.
Si unaona tu. Yeye amebebwa pale. Ndio ile ash pale mbele.
Ya, ndio hiyo. Naona hata magari imemfuata.
Unaona tu magari hata imemfuata. Pole ba. Ona hiyo gari yote. Jamaa alikuwa serious bwana.
Alikuwa na pesa yake, anakula pesa yake.
Ona tumbo.
Tena hawa ndio wanakuwa makatels za Kisumu.
Makate.
Makatel.
Kweli.
Ay. Hebu ni venye tu nitakuangalilia tu pole pole. Nitakwambia ni nani.
Sasa maybe amegonga biashara.
Ni biashara sasa imepotea na yeye. Ukiangalia mtu kama huyo, wewe unaona hiyo magari bwana. Alafu ukiangalia si pia si hadi mtu mkubwa, hata ukiangalia ni around 40 42 years ukiangalia.
By the way ni mwili tu, lakini ukiangalia still young.
Ni mwili tu ukiangalia sura, lakini bado ni mdogo. Na ukiangalia masafi inafaa ikuwe ya mzee.
Ndio.
Simba Club hii imekaa kukaa ni ya Muhindi.
Ndio wadosi pia ndio wanaenda hapo.
Wahindi peke yake, wacha hata wadosi.
Wahindi.
Wahindi wadosi.
Oh.
Sasa ni hapa ndio
Hapa ndio tulianzia safari na ndio tumemalizia.
poa. Somo county kidogo.
Tunatembea Kisumu town vizuri.
Donge dware kasi moko be wabaya i kamera. Ma serious.
Dave, an miloro koda.
Dwara lore kodi. Osega lore kodi chon.
Okaw Kisumu County.
Haya, so boss, nimeshukuru sana. Unataka kuambia nini watu sasa?
Mimi kwa majina naitwa Davis Odhiambo. Mimi ni mwendeshaji wa boda Kisumu. Saa zile utafika Kisumu na unataka pikipiki, tafadhali naomba upige hiyo namba 0727353770.
Sawa.
Town Service.
Okay.
Town service, hata kama ni masafa, mimi niko ready pale popote utaenda.
Hata kwa beach utapeleka watu kwa Dunga Beach huko.
Kwa beach. Mimi ni mzaliwa wa Kisumu, najua hii Kisumu kila kona baba.
Kwa bei nafuu. Kwa bei nafuu.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Sasa mimi kwa hayo tu sinanga maneno mingi.
Nimeshukuru sana. Haya. Sawa. Vile mmesikia mnampatia kazi bana.
Asanteni sana. Sawa sawa.
Tusaidie wenzetu. Asante sana.
Haya.
Haya.